Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na MOZE Iyobo pamoja na mpenzi wake Ruby. Mozze naye ameamua kurusha kijembe kwenda kwa mwanadada Aunty Ezekiel, kwa sababu unaona sasa hivi imeshakuwa tu ni mwendo wa kila mtu akiongea hivi naye anajibu hivi, unaona zile. Kwa hiyo sasa hivi ni kurushiana vijembe juu ya vijembe. Tunakumbuka kipindi cha nyuma mwanadada Aunty Ezekiel aliweza kurusha kijembe kumwambia kwamba hivi mpenzi wako uliye naye kwa sasa hivi ni mzuri kuliko ex wako, au ndo ile hasira hasara kwamba unaamua kufanya tu maamuzi, unamwacha mpenzi wako ambaye ni mzuri, ambaye ana sifa zote, unaamua kwenda kwa mtu mwingine ili kupunguza zile hasira zako. Aunty Ezekiel aliweza kurusha kijembe kile, na watu wakasema kwamba hiki kijembe kinaenda kwa mwanadada Ruby. Sasa MOZE Iyobo pia naye ameweza kurusha kijembe kwenda kwa Aunty Ezekiel. Kijembe hiki ameweza kumposti mwanadada Ruby na kuja kuandika ujumbe ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ameshamchoka huyu mwanamke. Lakini sasa hawa watu wanakuwa wanarushiana vijembe, lakini MOZE Iyobo ana mtoto na Aunty Ezekiel. Sasa unakuja kumchafua, unaanza kumrushia vijembe mwanamke ambaye umezaa naye, sijui unakuwa na lengo gani mwisho wa siku? Sijui unamjengea mazingira yapi mtoto wako? Huwezi jua, mwanamke anaweza akatengeneza akaanza kuongea akamlisha maneno mtoto wako, kumwambia kwamba babako alikuwa ananitukana hiki na hiki, ananiambia mimi niko hivi na hivi, mimi ni mzee, mimi nimeisha, sina thamani yote, nimeshakongoloka. Kwa hiyo maana yake sifai tena kuendelea kuwa naye. Sasa hujui Mozze unakuja kumtengenezea wakati mgumu mtoto wako. Inabidi sometimes kama mmezaa mna watoto mnaheshimiana, ila kwanza kuhusiana mambo ya vijembe kitu kama vile inakuwa haisound, haipendezi. Yeye kupitia ukurasa wa Instagram kule kwenye story aliweza kumposti mwanadada Ruby, akasema kwamba akaandika kusema kwamba huyu ni mtoto mbichi, sio used wala sio legend, na huwa nikitaka nalala juu yake, yani kwamba huwa anapalalia pale penyewe pahusika. Jamani sipataji kwamba Ruby ni mtoto mbichi, sio used, sio legend. Sasa watu wakamwambia kwamba sio used wakati umeenda kumtoa kwa mwanamume umemtoa naye umemkuta ameshazaa na Kusah, kwa hiyo sio used kiaje? Sio legend maana sio mzee, sio mkongwe kama alivyo Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel anasema kwamba yeye by the way umri umeenda, na umri wake ni mkubwa sana umeenda, na anasema kwamba siku akitokea Kusah akamvisha pete ya uchumba, pete hata ya ndoa, akisema wafunge ndoa, anasema ataniua kabisa kwa sababu huu uzee, afu aje anioe, niolewe na kijana kama yule bado mdogo, afu aseme ajikubali kwamba mimi nakuoa, maana yake itakuwa ni surprise kubwa sana katika maisha yake ambayo hajawahi kuitegemea. Sasa baada ya MOZE Iyobo kuwa amesema kwamba Ruby ni mbichi, sio used na wala sio legend kama alivyo Aunty Ezekiel. Huyu hapa akaja kusema kwamba jamani, mbona huu mji una mambo? Wanasema kwamba watu walio move on huwa hawatupianagi mafumbo, sababu wako busy na penzi jipya, ambao hawajaweza ku move on. Sasa kila mara vijembe, wakati uko naye hukujua kama ni mkongwe, mwacha kutufanya sisi mataila wewe. Kwamba watu ambao hawaja move on huwa ndo wanaendelea, huwa wanajikuta wanaendelea kumuongelea ex wake, kwa sababu unakuwa bado unakumbuka, unaumia, unatamani hata kidogo uongelee, labda atakujibu. Lakini mtu kama umesha move on, haya mambo huwezi kuyafanya. Wanafanyaga watu ambao bado hawaja move on, bado wapo au anampenda mwanaume fulani. Unasema kwamba ukiona mwanaume anafanya haya, jua anaumia sana na bado anampenda mwanamke yule aliyemwacha. Kwa hiyo MOZE Iyobo kuandika maneno haya, bado anampenda sana, wewe endelea kuvumilia tu, hii imeshatoka brother. Wanasema kwamba ndo madhara ya kutembea na vitoto vidogo, mwisho wa siku vinaanza kuandika macaption ya ovyo ovyo. Ise MOZE Iyobo, hebu achana huyu mwanamke, endelea kufanya issue zako zingine. Mbona zamani ulikuwa umetulia na hukuwa na maneno haya? Leo hii umeanza kuwa msemaji, unaanza kumkosoa mwanamke na kumuita kwamba ni legend, kikongwe. Zamani ulikuwa wapi? Unaona watu wengi wanamkataa sana MOZE Iyobo kwa kitu anachokifanya. Hata mimi mwenyewe nimemkataa kwa sababu unapoanza kumtukana kwamba legend ni mkongwe, si ni nini, used. Sawa ni used, huenda akatembea na wanaume wengi sana, lakini huwezi jua. Unaweza kumuona labda Ruby sio used kwamba hajatembea na wanaume wengi, kumbe ndo akatembea na wanaume wengi eti kwa sababu ya umri. Umri sio kitu. Kuna watu ambao wana umri, wana miaka hata 30, lakini amezidiwa kutembea na wanaume wengi na mtoto ambaye ana miaka hata 18, 16, 17. Kuna vitoto vingine vinabadilisha wanaume ni hatari, na kuna mtu ambaye ana umri sana lakini katulia, anajiheshimu, hata kama sio na mahusiano tofauti tofauti, anaweza kata na wanaume hata watatu, wanne, watano.
Lakini unakuta kana kabinti kana miaka 19 kametembea hata wanaume zaidi ya 20. Kwa hiyo inategemeana. Usimuite used Aunty Ezekiel wakati bado ana mtoto wako. Huyu anasema kwamba mtoto mbichi lakini amekomaa mwili kama mti wa mpera. Aki bora shangazi malamia. Kwamba sawa, Ruby ni mtoto mbichi lakini ndo amekomaa kama mti wa mpera. Bora hata Aunty Ezekiel malamia kuliko huyo Ruby wako wewe Mose Iyobo. Unasema kwamba aliyemwambia Ruby ni mbichi ni nani? Yaani Ruby ni kama samaki basi, kama ni samaki basi ni kambare. Unasema kwamba hivi legend kwa Kiswahili ndo nini jamani? Mimi huwa sielewi, ndo mhenga au? Unasema kwamba Aunty Ezekiel eti ameshakuwa legend ya sasa jamani, haya mambo haya. Kwa hiyo Mose Iyobo ameamua kurusha vijembe kwenda kwa mzazi mwenzio, sio? Lakini kumbuka unachokifanya sio kizuri. Kwamba kumbuka unachokifanya sio kizuri, kaa kwa kutulia, acha maneno mengi. Huyu hapa anasema kwamba huna lolote, tunajua huna lolote, tunajua tu una maumivu ya kubebewa mke. Sema unajifariji tu, Ruby anubichi gani? Kazaa kashaza. Eti mambo ya maumbile yake ya chini ni makubwa kama bwawa la samaki. Moze, acha stress kijana, utakufa mapema sana kabla muda wako. Punguza mawazo. Anasema kwamba eti sio legend, anasema sio mchezo, anasema mapenzi bana ni hatari sana. Anasema kwamba penzi likiwa jipya mkisha china sasa sijui hata harufu ya beberu inatokeaga wapi. Eti kwamba penzi likiwa jipya utakuwa unamsifia mwenzako ananukia, yuko vizuri sana, lakini mwisho wa siku likisha china unaanza kumsikia mwenzako anatoa harufu ya beberu. Kwa hiyo unatafuta sababu ya kumwacha. Kwa sasa hivi Moze anamuona mwenzake ni legend, sio mzuri, ni used, lakini huyu hapa mtoto huyu anaambiwa ni mbichi. Huyu anasema kwamba sio used jamani, anasema kwamba eti sio legend. Huyu anasema kwamba Moze anateseka sana, bado anampenda Aunty Ezekiel, ndio maana anarusha vijembe kila kukicha. Anasema kwamba ila Iyobo anajua kila kona ya anti wetu. Anasema kwamba umezinduka usingizini. Anasema anko, mambo ni moto. Moze unaumia sana, ndio maana kila siku unarusha vijembe. Hem, kaa kwa kutulia brother. Anasema kwamba anti akue jamani, vijanume vingine vidogo vidogo kama hivi mwisho wa siku vinaanza kukuaibisha. Ya nini yote haya? Wangekuwa na mwanaume ambaye ni mkubwa kiumri, wala asingeweza kumrushia vijembe vya hivi. Mtu ameshashusha engine tayari, sio legend huyo. Mkata viuno kachanganyikiwa. Kwamba mtu kashazaa kama Ruby alafu namuita sio legend. Hebu acha hizo, umechanganyikiwa blaza. Kaa kwa kutulia, acha mbwembwe. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenda kwa Mose Iyobo baada ya kuwa amemwita Aunty Ezekiel ni mzee, ni used, lakini Karubi ni katoto kabichi kako vizuri. Wewe kwa comment yako tutapita nayo, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.